Gari maalum la utalii, na wananchi wanaonekana wako tayari kumpokea. Naam, wanampungia mikono wananchi kumwonyesha kwamba bana, sisi tunakuunga mkono. Huyo ni Paul Makonda ambaye ni mkuu wa mkoa mpya wa Arusha, wananchi wakipunga mikono wakionyesha ya kwamba sisi tuna imani kubwa na wewe na karibu katika jiji la Arusha. Hii ndio kauli kubwa ambayo pengine unaweza ukaisema ya kile ambacho kinaendelea wakati huu ambao tunakatiza mitaa ila magari ya kitalii ama msafara wa magari ya kitalii ndio ambao umekuwa unafanyika. Mtazamaji, yako ambayo pengine watu wanayasubiri kutoka huku, lakini moja ya jambo kubwa zaidi ambalo pengine linasubiriwa ni kuona namna gani ambavyo atasimamia msingi ya kuhakikisha kwamba utawala bora pia unafanya kazi yake, lakini namna gani pia atasimamia kuhakikisha kwamba watu wananufaika, wanafanya shughuli zao kwa uhuru, lakini pia kwa namna gani utalii unaendelea kuongezeka, na hili ni jambo Rais Samia Suluhu Hassan alilipa msisitizo mkubwa sana kwamba ana kazi ya kuja kufanya kuhakikisha kwamba utalii unaimarishwa zaidi. Lakini sio tu utalii kuimarishwa, moja ya jambo lingine pia ambalo alitoa maelekezo ni kwamba mkoa wa Arusha licha ya kupokea idadi kubwa ya watu na licha ya kuwa na kupiga hatua kubwa kwenye utalii, lakini changamoto kubwa ambayo inaonekana ni namna ambavyo swala la malazi linaonekana kuwa ni tatizo, ama swala la malazi bado linaonekana kuwa ni changamoto kubwa kwa wakazi wa eneo hili. Kwa maana yake ni wakati mwafaka pengine ni kusubiri na kuona nini hasa ambacho pengine atakuja kufanya. Na aliambiwa kwamba pengine unaweza ukashirikiana na watu wa kituo cha uwekezaji hapa nchini kwa maana TIC ili kuja kutengeneza utaratibu mahususi wa kuhakikisha pengine kunakuwa na utaratibu mahususi wa kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira rafiki ili suala la uwekezaji lisimamiwe ipasavyo, lakini sio tu uwekezaji, maana yake hoteli zipatikane na watu wasipate tabu, kwa maana ya swala la kulala na malazi lisiwe changamoto, kwa sababu ni eneo ambalo ni eneo la kimkakati kweli kweli kwa nchi. Lakini spidi ambayo imekuja nayo inahitaji pia kuona inahitaji kuonekana kuwa na mkakati, inahitaji kuwa na mkakati madhubuti kwa maana ya namna gani ambavyo wanaweza akatengeneza mazingira rafiki ili wananchi wa maeneo haya wanufaike na huduma za kitalii ambazo wako nazo, uchumi wao uweze kukua. Lakini kwa sababu mkoa huu ni mkoa wa kibiashara na idadi yake watu kubwa wengi wanaonekana ni watu wafanya biashara, pengine ni wakati mwafaka sasa kuona namna gani maisha ya Arusha, sifa za Arusha zinaendana na uhalisia wa Arusha yenyewe ambapo inazungumzwa sasa. Tuko naweza kusema katikati ya jiji ambako tumeingia, si mbali sana kutoka hapa ambako ofisi ya mkuu wa mkoa, wananchi wakiwa wamejitokeza nao barabarani kumlaki, wengine wakipunga mikono kwa bana, hey, karibu baba, karibu baba, wakionekana kumlaki na wengine wakipunga mikono kwamba baba, wengine wakionekana kumlaki kwamba karibu bwana, karibu Arusha. Ni jambo kubwa na ujumbe mkubwa ambao unatumwa hivi sasa. Tuko tunaingia roundabout ambayo sasa inaonyesha image unaweza kusema ya mkoa wa Arusha. Ni moja kati ya maeneo ya maarufu sana. Pamejengwa mnara mkubwa hapa, lakini roundabout ambayo tunaingia, then baada ya hapo tutaingia kwenye barabara ambayo inakwenda kutokea kwenye eneo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, na wananchi wanaonekana wako tayari kwa ajili ya kufanya naye kazi. Ndio ujumbe mkubwa ambao unaweza kusema kwamba wananchi wanaonekana wako tayari kwenda kufanya nao kazi kwa ujumla wake. Kwa nini? Kutokana na kile ambacho nakiona kinafanyika hapa. Ujumbe na mwingine wametoka mpaka kwenye daladala na gari ambazo wamepanda, wanatoka na kuwatupunga mkono kwamba mwamba karibu, mwamba karibu. Ndicho ambacho ujumbe ambao unatumwa. Wananchi wanasikia huyu hapo. Msafara wa Paul Makonda, wananchi wakionekana kupunga mkono kweli kweli, na wengine wakionekana kuwa na utayari kabisa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia. Hao wananchi wanaonekana wengine wanapikia, kuna picha za kumbukumbu pia zinachukuliwa mtazamaji, kwa maana ya wengine bana, tarehe 8 mwezi wa 4 2024 ndio ambayo aliripoti, na mimi nilishuhudia wakati anaripoti. Ndio jambo kubwa ambalo unaweza ukalizungumza.
Tutazungumza mengi kuhusiana na Paul Makonda na kwa nini amekuwa mtu wa viwango na kila sehemu ambayo anakuwekwa ama anakwenda, pengine anahitaji kuona alama ikiachwa kwenye hilo eneo ama ujumbe ukiachwa kwa namna gani ambavyo anataka kuona viwango vikiwa vinatendeka. Tunapita eneo jingine katikati ya mji ambako biashara zimechangamka kweli kweli, lakini maafisa usafirishaji watu wamesimama wakisubiri kuona mwamba akiwa anapita na kuingia, na mikono pia ikiendelea kupungwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Ngoja tusubiri kitu gani ambacho kitatendeka. Kama ndo kwanza unaungana na sisi mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja na matangazo haya ni kutoka hapa jijini Arusha. Huu ni msafara wa mkuu wa mkoa mpya wa mkoa huu Paul Makonda, msafara ambao umeanza katika uwanja wa ndege wa Kisongo, uwanja wa ndege wa Kisongo, na unaelekea moja kwa moja katika ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha. Imani, matatizo ya wananchi, kero, changamoto watu sasa zinakuja kutatua majibu. Naam, watu vibe ni kubwa hapa. Hapa vibe ni kubwa kweli kweli. Wamba wanaonekana wako tayari kumpokea. Naam. Wamba wanaonekana wako tayari kabisa kumlaki na picha za kumbukumbu zinachukuliwa na wananchi kwamba bana sisi tuko tayari, tulikuwepo wakati fulani na sasa tuko tayari kumlaki Paul Makonda kama mkuu wetu wa mkoa. Lakini huu ni ujumbe ambao pengine unatolewa kwamba sio tu kumlaki, kwamba tuko tayari kumpa ushirikiano. Huu ndio ujumbe ambao unaweza ukasema kwamba unatumwa kwamba wananchi wako tayari kumpa ushirikiano, wako tayari kumpa sapoti ya kile ambacho kinahitajika zaidi. Ngoja tusubiri tuone nini hasa ambacho kitatokea, lakini kama kuna jambo ambalo linasubiriwa kwa hamu hapa Arusha ni speech yake ya kwanza ambayo ataitoa leo baada ya kukabidhiwa rasmi mnara wa Uhuru. Eneo hili ndo ambalo tunalikatiza, moja kati ya maeneo mashuhuri sana na mnara huu ambao unatunzwa na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira hapa Arusha UWASA, ndo wamekuwa wakiutunza mnara huu, umekuwa na kumbukumbu mzuri sana katika jiji hili la Arusha. Sasa tunaingia kwenye road ambayo inaelekea moja kwa moja sasa katika ofisi ya mkuu wa mkoa, kwa maana ofisini kwake rasmi. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, liko bango lake hapo ambalo linaonyesha picha yake, na huyo ndiye mfanyakazi namba moja wa nchi. Na sasa tunaingia katika maeneo ambayo kimsingi atakuwa yeye ndo anayatumia kila siku, kwa maana ya ofisini kwake ambako kutakuwa anatumiza shughuli zake hapo. Wananchi wengine wakiendelea na shughuli zao, lakini wakati huo wengine wakiwa na wao wanaelekea katika ofisi ya mkuu wa mkoa ambako ndiko hotuba yake atakwenda kuitoa baada ya kukabidhiwa ofisi na mtangulizi wake ambaye ni naibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Tanzania Bara Mongella. Mwamba huyo ndio ambapo wananchi wanasema kwenye kijiwe cha bodaboda, wanasema bana mheshimiwa tunakuunga mkono. Ndivyo ambavyo kauli ambayo inatolewa hivi sasa. Msafara mzito kweli kweli, pasi na shaka, na kinasubiriwa na wengi sana na kuona nini hasa ambacho kitakwenda kutokea. Kueleza kwamba pengine watu wanaamini mwarobaini wa matatizo yao umepatikana, changamoto zao nyingi zitakuwa zimepatiwa majawabu ya kina, lakini sivyo tu. Sio, unajua unaweza kawa na changamoto na tunapita katika makao makuu ya jeshi la polisi kwa mkoa huu wa Arusha. Makao makuu ya jeshi la polisi kwa mkoa wa Arusha ndiko ambako tunapita, na hao ni watu ambao pengine atakuwa anafanya nao kazi kwa karibu zaidi, ikizingatiwa ya kwamba yeye ndio mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama kwa mkoa huu. Kwa hiyo pasi na shaka atapata ushirikiano. Tunaikatiza sasa katika eneo huku ofisi za BOT na mwananchi wakiwa wanashangilia kutokana na uwepo wake. Lakini tunapita eneo la Benki Kuu ya Tanzania kwa maana ya BOT. Maafisa wa jeshi la polisi na wananchi wa kawaida pia nao wanaonekana. Na sasa tunafika msafara unaenda taratibu sana, si mbali sana kutokea hapa ndiko ambako mapokezi yanakwenda. Tunakuwa tumefika tamati ya eneo letu ambapo tutakuwa tunaingia katika ofisi yake rasmi ambayo anahudumu, ama tutakuwa tumeingia rasmi kwenye ofisi yake ambayo atakayekuwa anahudumu, mtazamaji. Kwa hiyo tunasubiri tuone nini hasa ambacho kitatokea katika eneo hili wakati huu ambao mapokezi yanafanyika, na sisi tulikuwa kwenye gari hii na tunashuka rasmi sasa kuelekea katika eneo ambalo Shughuli itakuwa inafanyika hapa jijini Arusha, mtazamaji, na kama ambavyo unaona mapokezi haya ambayo yanafanyika, na kumbuka zote na zote ambapo tunatembea hapa, maafisa wa jeshi la polisi wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa sana, wamekuwa wakitupa ushirikiano mkubwa kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa sawa. Hilo ni gari ambalo limembeba Paul Makonda, mtazamaji, kama ambavyo unaona, ambalo liko wenyewe wakati ambao sisi tumeshuka na tunaingia. Na wananchi ni wengi kweli kweli, mtazamaji, wananchi ni wengi sana ambao wamejitokeza hapa na wote wanaonekana wako tayari kumlaki Paul Makonda. Ndio ujumbe ama ndio kitu ambacho pengine unaweza kukizungumza wakati wanashuka. Naam, na za wimbo wa sasa analakiwa Paul Makonda. Na hapa kumbuka mtazamaji, tunapoingia ndiko ofisini kwake ambako atakapokuwa anahudumu kila uchwao. Hapa ndiko ofisini kwake ambako atakapokuwa anahudumu kila uchwao. Naam. Ngoja tusubiri tuone nini hasa ambacho kitajitokeza. Wananchi ni wengi kweli kweli. Wananchi ni wengi kweli kweli ambao wamejitokeza katika eneo hili. Wengi kweli kweli wananchi wamejitokeza katika eneo hili na wote wanasema wako tayari kwa ajili ya kumlaki Paul Makonda. Hicho ambacho kinasubiriwa kwa naam, jamii ya Kimasai nayo iko tayari kuhakikisha kwamba inalukaluka kama sehemu ya kumpokea, kuhakikisha kwamba nini hasa ambacho kitakachokuwa kinajili. Hii ni ofisini kwake sasa. Hii ndio viunga vya ofisi ya mkuu wa mkoa. Naam, shangwe, vifijo na ndelemo ni nyingi kweli kweli kutoka katika viunga hivi. Shangwe, vifijo.